Kichwa cha somo leo kinasema kufifia kwa nafasi ya baba katika familia. Kufifia kwa nafasi ya baba katika familia. Na unaweza kusema kichwa hiki kinaweza kumaanisha pia, unaweza kutumia kichwa kingine kama hicho hicho cha kufafanua kinachosema wazazi wote wawili wana nafasi sawa sawa au wana nafasi sawa. Hem, tufungue kwa maandiko kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango ule, tusome mlango wa 4. Kumbukumbu la Torati 4, anasema Kumbukumbu la Torati mlango wa 4, tusome mstari ule wa 16. Okay, tusome mlango wa 5. Mlango wa 5 mstari ule wa 16. Twende mlango wa 5. Anasema hivi. Mstari wa 16 anasema hivi. Waheshimu baba yako na mama yako kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru. Siku zako zipate kuzidi nawe upate kufanikiwa katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Ningeweza kusoma sehemu nyingine kutoka 20, lakini katika zile amri kuu za Mungu na sehemu nyingi katika Biblia, maana kuna sehemu aliandika kwenye amri 10, lakini ni neno la Mungu sehemu zote. Tutasoma sehemu nyingi. Mungu anasema uwaheshimu wazazi wako baba na mama. Na muda wote alikuwa anaanza hata na baba. Leo hii katika jamii, katika falsafa na mienendo na mitazamo ya dunia, nafasi ya baba kama mzazi imefifia na tuseme iko inapotea. Imefifia. Kufifia ni kule kupoteza hadhi, kule kuondoka, kule kutokuonekana, ndo kufifia fifia huko. Kwa mfano tu. Leo hii watu wanaamini kwamba usipo tunza mama yako, labda ni mtu mzima, unaweza ukapata laana, mambo yako hayataenda vizuri, lakini haliwahusu kwa baba. Baba yako anaweza kafanya vitu lakini ni mama. Wewe mwambie huo ni ushetani. Labda ukimuuzi mzazi, mama, baba sio lazima. Biblia inasema waheshimu wote ili kusudi mambo yako yakuendee sawa. Na by the way haishi kuheshimu wazazi tu peke yako, na walezi wako wengine na watu wote wakubwa. Sehemu nyingine Biblia inasema atakapoingia mtu mwenye kichwa cheupe au mtu mkubwa kuliko wewe, inuka katika kiti akae. Hiyo ni heshima. Lakini leo tunataka tuangalie katika hii nafasi ya huyu baba ndani ya familia, mbele ya watoto wake na mbele ya mke wake na mbele ya wanafamilia wengine. Nani anasikia habari hizi? Tumeona katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 5 kwenye zile amri zimetajwa sehemu mbili kama amri moja kwa moja zimetajwa kwenye Kutoka 20 na Kumbukumbu 5. Tunaona Mungu anawataja wote kwa umuhimu sawa. Lakini kwenye jamii ya leo imekuwa kinyume, na haiwi kinyume tu peke yake. Nafasi ya baba ni kama imepuuziwa. Unaosema anayepuuzia ni nani? Kwanza nitangulia kusema wanaume wengi sasa hivi wanalaumu waliokaa kwenye nafasi za baba tayari. Watoto wa kiume hawajui kwa sababu hawajafika kule, watafika. Lakini wanaume ambao wameshakuwa wanaume wanasema hivyo, na wengine wakuta hao ndio wahubiri waliotakiwa kuhubiri kweli ya Mungu. Wakienda kusimama pale wanampuuzia baba, wanafundisha mkumbuke mama, wakati yeye ndo mhubiri mwenyewe. Kwa hiyo wakumlaumu sio huyu jamii ya mwanamke, ni jamii ya huyu mwanaume mwenye kuhubiri. Kwa sababu madhabahu nyingi ziko mikononi mwa wanaume, ndio sio? Kwa hiyo mwenye kushutumiwa kwanza ndo huyo mwanaume mwenyewe. Watunga sera, watunga sheria bado wengi ni wanaume, lakini ndio wanaotunga sheria na mienendo inayomfanya baba asiwe na nafasi kabisa hata katika malezi. Ikitokea labda mtoto aliyezaliwa na baba na mama, hawa wawili wakashindwa kuwa pamoja, sheria zilizotungwa na hao hao wanaume zinawazuia wao hao hao kwamba wasiwaone wale watoto wao, watoto wajilee. Walelewe na mama zao mpaka baadaye sana au mpaka wakitaka.
Wewe tutakuja kuona vipengele vinne vinavyohusu hili somo. Vipengele vidogo vidogo vinavyolijazilia na kufafanua zaidi. Kipengele kimoja hapo kinasema matokeo ya hii mifumo, huku kufifia kwa baba katika malezi katika familia. Matokeo bila kujali ni nani ameanzisha. Kimsingi aliyeanzisha ni mwanaume mwenyewe. Matokeo ni kizazi kiovu kilichopotoka na maangamizi kwa jamii yote. Hawa watoto wenyewe wataharibikiwa, huyu mwanamke naye ataharibikiwa, na huyu mwanaume naye ataharibikiwa. Unajua atakaye score magoli, atakayeshinda magoli ni nani? Ni shetani anayechochea huo mfumo. Nitangulie kusema vile vile. Nitakuja kwenye maandiko. Nimeshaanza na andiko la kwanza hapa. Nitangulie kusema vile vile. Hii hali hii inachochewa na kitu kinaitwa feminism au kitu kinaitwa mfumo jike, ambao wajenzi wa huo mfumo ni wanaume vile vile, kwa sababu mfumo wa feminism au mfumo jike anayeuchochea mambo yanaitwa haki za watoto, haki za wanawake, kana kwamba Mungu hakuwahi kutoa hizo haki. Vitu ukivitafuta kwenye Biblia havimo hivyo vitu. Leo hii ikitangazwa kazi watakwambia lazima waombaji wawe wanawake, wanaume wasiombe hiyo kazi. Na aliyeitangaza aliyesaini ni mwanaume. Hapa Biblia haitangazi vita kati ya jinsia hizi mbili. Inachoongelea ni kitu alichokihubiri, alichokifundisha Mungu katika neno lake. Mungu alisema baba na mama. Sasa hivi huyu mtoto wa kiume anayekuja kuwa baba na mtoto wa kike anayekuja kuwa mama, vipaumbele ni tofauti na jamii imevipangurua tofauti na mapenzi ya Mungu. Wewe kwambie mfumo jike hauwezi kukubaliana na Biblia hata siku moja. Na wanawaambia ule unaoitwa mfumo jike, mpinzani wake, yani adui wake wa kwanza kabisa ni maandiko ya neno la Mungu. Ndio anakuambia hapo ndipo matatizo yetu yalipo. Kama Biblia isingekuwepo, siwezi nikasema vitabu vingine siviamini. Naamini Biblia tu. Lazima kama Biblia isingekuwepo, tusingepata shida sana. Hili somo linaeleweka au limewaudhi? Ni ndivyo ilivyo. Ni la kweli. Ni la kweli kabisa. Leo katika movies zinazo watu, unajua watu wanajifunza vitu kupitia kwenye maeneo ya ajabu ajabu. Ni katika filamu mbalimbali, katika taarifa za habari, katika vyombo vya habari, katika nyimbo, uimbaji, mtu anakuambia mimi kama nikupenda nitampenda tu mama yangu. Kana kwamba alizaliwa kwenye mti mmoja wa mwanamke. Alizaliwa katika miti yote miwili. Kama tunaita miti. Na leo hii mifumo ya ndoa na familia, sheria zimetungwa zinazofanya mtoto aliyezaliwa katikati ya watu wawili awe upande mmoja tu wa mzazi wa kike. Nafasi ya baba imeondoka. Tutakuja kuona vipengele tumesema vinne. Kimoja nimeshakitaja. Kimoja kinasema wazazi wote ni sawa mbele za Mungu na inatakiwa hivyo, ambavyo jamii imeviondoa kabisa. Na je, wanamkomoa nani? Wanajikomoa wenyewe. By the way, hawamkomoi hata mhubiri kama mimi. Hapana. Wanakomoana. Hoja ya pili tutakayoona nasema baba kwa asili ndiye mnadhimu. Mnadhimu ni mnidhamu, mtu mwenye kutoa nidhamu ya watoto. Mnadhimu mkuu. Na mama anafuata, lakini mwenye kuweka ile nidhamu. Leo utasikia watoto wasiweze wameharibikiwa. Hawana, kwa sababu hawakuwahi kukaa na mnadhimu mwenye kutoa nidhamu. Kwa sababu mifumo inakwambia mtoto alelewe na mama yake. Ni rahisi sana ndoa tu kuvunjwa kwa simjisikii ile ndoa sitaki kuendelea. But simple like that, inaondoka na watoto wangu, na mfumo unasema afanye hivyo. Na mahakama na sheria zake zote, mwanaume anabaki ana nani? Anazurura tu. Na aliyezitengeneza hizo sheria ni huyo mwanaume huyo huyo. Ni maajabu kidogo, si ndio? Lakini ni mambo mazuri. Nani anaweza kaniambia kwamba mfumo uliopo wa malezi Na nidhamu ya jamii ya kizazi na jinsi kizazi kinachoongezeka kinavyobadilika kina nini na nini. Tuko tunaenda pazuri zaidi. Si tunaenda gizani. Niko naongelea chanzo chake leo. Tuko tunasoma kipengele cha tatu nacho kinachosema pamoja kwamba baba ndiye mnadhimu mkuu mwenye kutoa nidhamu na mama kama msaidizi wake, lakini tutaona vile vile kipengele kinachosema chanzo kikubwa cha haya matatizo yote ni hicho kinachoitwa mfumo jike. Tutaangalia vipengele kadhaa kwenye Biblia au feminism. Hem, tusome kutoka katika kitabu cha Mithali mlango ule wa 17:6. Biblia inasema hivi. Mithali, hiki kitabu tulikisoma zamani kidogo, nyuma kidogo, sio zamani sana. Kwa hiyo tutakuwa tuna taswira yake, mimi nakikumbuka. Mithali 17:6 Biblia inasema hivi. Mithali 17:6 anasema hivi. Mstari mmoja muhimu sana. Wana wa wana ndio taji ya wazee. Wana wa wana ni wajukuu, mtoto wa mtoto. Mithali 17:6. Anasema na utukufu wa watoto ni baba zao. Leo huu mfumo unayomnyima baba atatakiwa anakuja kumuona mara moja kwa mwaka. Anatakiwa aje kufanya nini na nini na nini. Ndoa zinavunjwa kwa wepesi kabisa kwa sababu zozote zile. Lakini Biblia inasema mtoto asipokuwa karibu na baba yake utukufu wake utapotea. Ndiye atakuwa mvuta bangi. Mvuta bangi ni mtoto mwenye utukufu. Shoga ndiyo mtoto mwenye utukufu. Mtoto anaweza kutumia vidonge vya majira akiwa na miaka 11. Ni mtoto mwenye utukufu wa kike. Majira anajizuia mimba ya nini? Ni kwa sababu watoto, tusome ule mstari vizuri tuelewe. Unajua mstari mmoja unatosha kutoa ujumbe mkubwa sana. Lakini nitaleta mstari ya kutosha. Mimi nasema mstari wa 6, wana wa wana ndio taji ya wazee. Maana wazee wanategemea watoto wao wazalie watoto wawape taji. Taji ni kama utukufu fulani. Lakini anasema utukufu wa watoto ni baba zao. Ngoja nikwambie, ni mara mia. Ukibahatika pata mke au mme aliyelelewa na baba na mama. Utakuwa umepata bahati. Lakini ikitokea mmoja akawa ndiye aliyemlea, ni mara mia upate mke au mme aliyelelewa na baba yake, sio aliyelelewa na mama yake peke yake. Anakuwa ameharibika akili. Kwa sababu alikosa huu utukufu, hana matendo ya utukufu, hana mienendo ya kitukufu. Utukufu wa watoto ni mama zao. Sicho Biblia ilichosema. Na hapa ndipo mifumo jike inapochukizwa na maneno kama haya. Sasa huwezi ukaifuta. Mungu aliyewaumba ndiye aliyesema. Sasa Mungu ni wa milele, mifumo jike ni ya muda, itaisha. Lakini itaisha ikiwa imeshaleta madhara. Amina. Ndio ukweli huo. Asilimia kubwa sana ya sheria za kijamii zinafanya mwanaume huyu baba huyu mzazi wa kiume. Kwa hiyo kwanza nafasi yake ikishakuwa finyu, inapokuwa hafifu, vile vile hata na thamani yake inakuwa hafifu, na hata yule mtoto kusema kwamba baba ni mtu muhimu, hapana, mama ndio mtu muhimu. Sio kitu kizuri. Kitu kibaya kabisa, kwa sababu kimo katika sheria za wanadamu, lakini kwenye sheria za Mungu ni kinyume. Ndiyo sababu Biblia haiwezi ikawa rejea nzuri ya malezi ya watoto kwenye mfumo wa sasa. Kwa sababu itakuwa inaongoza kinyume na fikra za wanadamu. Biblia inasema wakaenda katika mashauri yao wenyewe, wakarudi nyuma badala ya kwenda mbele. Leo hii wanadamu wanaenda kwa mashauri yao wenyewe. Ndicho wanachohubiri na makanisani. Kwa sababu mhubiri hawezi akasimama akahubiri kinachosema cha Biblia, atasema kile alichosikia kinasema kwenye jamii ili kusudi awafurahishe watu wa sadaka. Watu wa sadaka zake. Yaweze kula akashiba. Mtumikie kafiri upate, anakuwa yuko pale anatafuta mradi tu apate ka chakula. Wewe ngombe, sitafuti ka chakula hapa. Mungu aliyeniumba akanipa neno lake mdomoni atanilisha. Kama ni kidogo atanipa, kama ni kingi atanipa, sijui. Sitampangia. Mimi nasema katika kitabu cha Isaya, tulikuwa kwenye Mithali, nenda kulia kidogo utavuka vitabu vichache hapo utaingia kwenye Isaya. Mlango wa 4 Biblia inasema hivi.
Isaya mlango wa 4 anasema mstari wa kwanza. Haya maneno mnadhani ni maneno ya kujitungia au ni Biblia ndicho inachosema? Nataka nijibiwe. Mbona kimya? Hamna majibu. Tusome kutoka katika kitabu. Okay, sihitaji uthibitisho wa mwanadamu. Biblia ikishathibitisha nimethibitika. Biblia inasema katika mstari wa 4, mlango wa 4 wa kitabu cha Isaya, Isaya 4:1 Biblia inasema hivi. Na siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mume mmoja wakisema tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako tuondolee aibu yetu. Huo ndio mfumo uliopo sasa hivi. Mwanamke anatafuta tu mume ambapo anaweza akapata mtoto, akapata nini, lakini atamlea mwenyewe, atamlisha mwenyewe, atamfanyia kila kitu yenyewe. By the way, nitangulia kusema sio wanawake wote. Wako ambao bado wamesimama katika kweli ya Mungu na yamkini pia sio wanaume wote. Lakini tunaongelea kilichozoeleka, kilicho kingi katika jamii. Hapa Isaya alikuwa anaongea kwenye mashutumu ya Mungu kwa watu wake waliokuwa wamefarakana naye, wako katika nyakati mbaya. Yamkini kama hizi tunazoishi leo. Anawaambia itafika sehemu ambapo wanawake saba watakuwa wameolewa na mume mmoja na hawakai naye. Wanaitwa tu kwa jina lake. Huyu mtoto baba yake ni fulani. Hivi wataona aibu kumuita mtoto kwa jina la mama yake. Lakini malezi yote, nidhamu yote ya baba hana. Na hii ni zao la mfumo jike. Ndivyo ilivyo. Hili ni zao la mfumo jike. Tutaweza kurejelea huu mstari baadaye kidogo, lakini tusonge mbele kidogo. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali mlango wa 29. Ninaenda mbele na kurudi nyuma. Usichoke. Tutarudi kwenye mithali kadhaa kadhaa. Kwa sababu ndo kuna habari za malezi na vitu gani. Japo hatuko kwenye somo la malezi moja kwa moja, lakini hizo hoja zimo sana. Mithali 29 tukisoma mstari wa 15 Biblia inasema hivi. Fimbo na maonyo hutia hekima, bali mwana aliyeachiliwa humwaibisha mamaye. Mwana aliyeachiliwa. Wewe mfumo wa sasa, especially unaitwa mfumo wa feminism, ambapo mwanamke anatoka anaenda kazini, halei watoto, baba hakai pale, mtoto analelewa na chekechea huko, analelewa na binti wa kazi, analelewa na chochote kile, analelewa na matron, anafanya nini? Mtoto aliyeachiliwa matokeo yake ndio hiki hivi vizazi tunavyoenda kuviona vinaendelea kuongezeka katika jamii yetu. Mtoto aliyeachiliwa. Mtoto ambaye hayuko katika uangalizi wa baba na mama, chini ya walezi. Na unasema sasa hili somo ulitaleta mabadiliko gani? I don't care. Inaweza isilete mabadiliko. Mungu alimwambia Ezekiel, akasema Ezekiel mlango wa 33. Mstari wa mwisho ule wa 33 pia nadhani. Anasema wewe nenda kawaambie wala kama watasikia hawatasikia sio kazi yako. Maadamu watajua kwamba nabii amekuwemo katikati yao, wasije wakasema kwamba hatukupata ujumbe. Kwa hiyo ilete mabadiliko sio swala langu na wala silifikiri. Isilete mabadiliko sio swala langu, lakini naamini kuna watu litaleta mabadiliko na Mungu awabariki sana katika haya. Mimi mwenyewe nitalibadili, nitasimama katika Habakuki anasema nitasimama katika zamu yangu. Yoshua anasema katika mlango wa 24 mstari wa 15 anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Tutasimama katika yale aliyoyasema Bwana. Kwa hiyo tunawaambia wengi, lakini sisi tuna uwezo wa kushughulika na sisi wenyewe. Na wewe mwenyewe. Ukisoma katika kitabu cha Marko Agano Jipya, ili ni somo pana kweli kweli, limesambaa kwenye Biblia sehemu nyingi nyingi. Kwa hiyo sio somo ambalo unaweza ukalitafuta tu kirahisi wewe hujui Biblia, na ndivyo wanadamu walivyo sasa. Kwa hiyo Marko 3 Sio mstari wa 27 Biblia inasema. Kitabu cha Marko ile Injili ya pili, Mathayo, Marko, Agano Jipya, mlango wa 3 mstari wa 27 anasema hivi. Hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapo iteka nyumba yake. Shetani aliona kwamba kuna kichwa pale. Ili kusudi aweze kuleta ukengeufu katika jamii, na jamii inazaliwa na kukulia katika familia. Anatumia mbinu ile, lazima atafute mtu mwenye nguvu mle ndani. Alikuwa ndo huyu baba huyu. Hiki kichwa akifunge kwanza. Akisha kifunga, akinyime uwezo wa kulea, akinyang'anya umuhimu afanye nini na nini, alafu ndipo aweze kuiangamiza ile nyumba, aweze kuiangamiza ile jamii na yale makanisa. Baba wa leo ametekwa. Na anamteka kwa mapenzi na nje ya mapenzi. Yaani kuna vitu anatekwa kwa mapenzi yao wenyewe na hicho ni mapenzi yao wenyewe. Awalia vileta vyote ni wanaume. Haya mambo ni wanaume wangapi wanaweza kuhubiri Biblia kama hivi ninavyohubiri maneno haya? Hawapo. Wataogopa, hawataki. Kwa hiyo ndo wanajiteka wenyewe. Ndo wanajiteka wenyewe. Wengine okay, ngoja niishie hapo. Niende kwenye mambo mengine. Kwa hiyo shetani akijua kichwa kiko wapi, akaona aende kukiteka, mwenye nguvu yuko wapi amteke. Baada ya kumteka, sehemu nyingine kamteka kwa mipira, kamteka kwa pombe na anasa na upuzi mwingi mwingine. Wanaume wanaharibiwa vile vile na maanasa. Anakaa kwenye mechi ya Real Madrid si na nani? Anakuja na kuta watoto wamelala, hawezi akawasomea Biblia. Muda wa kusoma Biblia ndio muda wa mechi za usiku. Sasa kipaumbele kiko wapi kwa huyu mwanaume? Katika 190 na kadhaa ni hii mipira. Ni mfano tu, lakini sheria, kanuni, falsafa mbalimbali na mambo ya kijamii na nini na tamthilia zinazochezwa na nini zote zimemteka hili aka kadume dume na kukafinyanga finyanga. Ndio sababu sasa hivi na tu vijana tunaotembea unakuta kanatembea, kijana kanatembea, kana kichanuo kwenye kabegi nako kakike, na kasuruali na kanini. Yaani unaona kabisa kwamba hakana sio baba kabisa mtarajiwa. Humuoni kabisa. Mwingine ni hawa mabodaboda. Unakuta kabisa kwamba huyu ni kama bangi, madawa, vilevi. Huyu mtu anakunywa vodka kila siku, kichwa chake kitafikiri hekima ya Mungu lini? Alafu niambie matumaini yako wapi? Misingi ikiharibika. Mtu angalie katika vile vipengele kadhaa. Kwa hiyo tumeona kipengele cha kwanza kinasema wazazi wote wana nafasi sawa. Hawana majukumu sawa. Majukumu mengine yanafanana, lakini yote katika yote wana nafasi sawa. Ni kama ulivyo mkono wa kulia na kushoto. Ni vitu vile vile. Kama baba ni kulia, mama ni kushoto. Huwezi kuniambia kwamba sio muhimu yote. Ni sawa. Lakini jamii imeondolea hicho kitu. Nafasi sawa. Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso, sasa hivi nitapita haraka haraka kwa sababu hii hoja nisha ifafanua, lakini nataka kuishindilia kwa maandiko. Efeso sitakusubiri. Efeso 6:1 Biblia inasema enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, akimaanisha wazazi. Maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Leo hii watu wengi wanakufa kwenye vifo vya utotoni. Leo hii baraka zinapungua katikati ya jamii, wanazitafuta kwa waganga wa kienyeji, lakini zile baraka za kimungu zinapungua kabisa. Huwezi kuwa na hiki kizazi ambacho hakimheshimu baba na mama vizuri, kinamheshimu huyu mmoja, ukategemea zile baraka zitakuja robo au nusu au zitapotea. Amina. Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Hem, tuone katika vitabu Kitabu cha Mithali sehemu tofauti tofauti. Tunaona kwamba wote anawataja sawa. Na muda wote kimsingi anaanza na baba. Sehemu niwahi kuona okay, twende katika Mithali pale. Anasema hivi. Mithali 1:8 na 9. Mithali mlango wa kwanza mstari wa 8 na wa 9 Biblia inasema hivi. Mithali mlango wa kwanza mstari wa 8 na wa 9 anasema hivi. Mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako. Anaanza na yule baba kwanza. Lakini kwanza na kitu sio kusema kama ndio muhimu. Ni vyote ni muhimu, lakini jamii haivipi umuhimu sasa hivi. Haimpi huyu baba umuhimu. So, mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Ngoja nikuulize, kwenye mfumo jike ambapo wanawake saba wanamshika mwanaume mmoja kuwapatia mtoto. Huyu baba ana muda wa kuhubiri, kuwafundisha watoto. Watoto wanaharibika hapa. Wala usiache sheria ya mama yako, kwa maana hayo yatakuwa kilemba cha neema kichwani pako na mikufu shingoni mwako. Ngoja nikuulize, kilemba cha nini? Cha neema. Neema ni baraka za Mungu. Lakini zimetokana na hawa watu wawili. Je, huyu aliyeondolewa akatupwa akajitupa kimsingi. Hii neema, hiki kizazi, hii neema itawafikia kama ambavyo Mungu ameitaja hapa? Hapana, kwa sababu haikutimia kauli ya Mungu. Anaendelea mbele anasema katika mstari wa 3, mbele tu kidogo hapo. Mlango wa 3 sorry. Mlango wa 3 mstari wa kwanza anasema hivi. Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Basi wewe ngoja nikukumbushe. Mungu wa mbinguni anaitwa Mungu Baba. Kama Mungu angekuwa haona umuhimu wa baba asingejiita baba, angejiita angalau mama. Anasema Mungu mama. Lakini anaona umuhimu wa hawa wote wawili. Na ndio sababu wote akawapa jina moja akawaita Adam, wanadamu. Awe ni mwanamke awe ni mwanamume. Ni wamoja, wanakamilika katika umoja wao. Ndio sababu mmoja hatoshi. Akamuona huyu hatoshi, aliyemuumba wa kwanza akasema wewe nitamletea wa kumkamilisha. Na Mungu akajiita Mungu Baba. Na hilo jina linaiudhi dunia bado. Hawapendezwi na hiyo. Wanaona mfumo wetu huu tunaotaka jina la Mungu Baba linapunguzia uzito. Wanataka sema Mungu tu. Kwa mfano kuna nchi za Scandinavia huko juu anakuambia usitaje Mungu Baba, wewe sema Mungu. Anaweza kawa mwanamke, anaweza kawa mwanaume. Sawa, anaweza Mungu kwanza hana ni baba kwa maana ametuzaa lakini hana jinsia. Hana jinsia. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali tunaona kwamba Mungu, tunaona uzito wa wote wawili. Hii mistari yote tunayosoma ni uzito wa baba na mama na baraka zinazokuja. Wewe kwambie usitegemee baraka zikaja iwapo wote wawili kama Mungu amesema haijatimia. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali mlango wa 23, tusome mstari wa 22 anasema hivi. Msikilize baba yako aliyekuzaa, wala usimdharau mama yako akiwa mzee. Si kama tunasikia maneno. Unaona kwamba Mungu anaendelea kusisitiza na kimsingi anaanza na yule baba. Maana kuna aina fulani ya kauzito amekaweka pale lakini ni sawa. Sababu lazima atakuwa lazima ni sawa. Na hata kibiolojia mtu anapokea vyote viwili kwa baba na kwa mama. Ndio sababu anaweza katokea mtoto ukakuta hafanani kabisa na mama yake mpaka labda uje useme kwamba labda alimuokota, kumbe alimzaa. Inategemea ile heritability au urithishano zile. Lakini yote katika yote wako sawa na Biblia inaendelea kusema sawa, lakini jamii inasema sio sawa kwa sababu ya mfumo jike feminism na matokeo yake ni maangamizi ya kote kote. Hoja nyingine inasema baba ndiye mnadhimu mkuu. Anaposema baba ndiye mnadhimu mkuu, mnadhimu ni nidhamu, ni mwenye kuleta nidhamu. Baba anapoondolewa ndani ya umuhimu huu katika malezi na matokeo yake hata thamani yake kwenye jamii kawa ndogo. Hii nafasi ya unadhimu kuondoka, unazaa kizazi kilichoharibika, kisichokuwa na nidhamu, kisicho jenga dunia kwa mapenzi ya Mungu aliyeiumba. That's it. Huo ukweli. Hebu tuende katika kitabu. Baba ndiyo mwenye kuna, by the way, wewe amini akina mama mnaosikia na ambao mtakuja kubahatika kuwa na watoto au watu mtakao washauri.
Mjitahidi kuwafundisha wakina mama na mimi nitawafundisha. Wasiwe na tabia ya kuchonganisha watoto na baba zao. Kana kwamba mimi ndo mzuri na kusaidia na kufanya hivi, baba na alikuwa adhibu lakini mimi ndo nimekuokoa na nini, endelea na madhambi yako vizuri na nini. Hapana. Huko ni kuharibu. Baba ni mwenye nidhamu, mwenye kutunza nidhamu, lakini mwenye kujua makosa yale na panapostahili kurekebishwa, anaye mwenye macho hayo ni mama. Yaani baba anaweza kaona makosa mawili ya mtoto, mama kaona makosa 20. Sasa akiyaficha akamfichia na nini na nini akawachonganisha, maana yake hii nidhamu haipo. Unazaa nini? Kizazi kilichokufa. Je, anayepata hasara ni yule baba? Hapana, wanapata wote tu. Wote kabisa. Wote kabisa. Leo hii kuna akina mama ambao unakuta wanaenda wanataka mfumo jike na nini. Inafika kipindi fulani watoto wao wa kiume nao wanaingia kwenye matatizo, wanaanza kujuta. Ah, bana huu mfumo na lakini si uliujenga ulipokuwa bado unautaka. Sasa hivi huutaki, unakuletea madhara. Ndio sio wote mnapata madhara sawa sawa. Biblia inasema katika kitabu cha Ibrania mlango ule wa 12. Ibrania mlango wa 12. Hivi niko na watu sasa hivi au wameshaondoka mbaki kimwili? Au mko kiroho zaidi? Tuendelee. Ibrania 12:8 mpaka 10 anasema hivi. Kitabu cha Ibrania mlango wa 12 mstari wa 8 anasema hivi. Basi kama mkiwa hamna kurudiwa, kurudiwa ni kupewa adhabu, kusahihishwa, kurekebishwa, ambayo ndicho kitu kizuri. Mungu anaturekebisha na kuturudi kila siku na ni kitu kizuri. Shetani ndio hataki. Shetani hamrudi mtu. Shetani hatoa anakutesa, lakini ukiharibika ndio mapenzi yake. Ndio sababu kwa shetani kufanya ibada ya ukahaba na uasherati na kunywa damu kwake ni vitu sahihi. Kwa Mungu ni vitu vibaya. Kwa hiyo Mungu ni mnidhamu, kama vile baba alivyo mnidhamu. Tumuone mwenye kutoa nidhamu au mnadhimu ni nani? Mstari wa 8 anasema hivi. Basi kama mkiwa hamna kurudiwa ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana haramu ninyi wala si wana halali. Na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi. Warudiji ni wenye wa kurekebisha ni wakina nani? Ni baba zao. Nasi tukawastahi. Baba anapokurudi usichukie, nawe mkewe usichukie, mama mtoto usichukie. Unatakiwa mumstahi kwa sababu anatimiza maelekezo ya baba wa mbinguni. Tukawastahi, kustahi ni kuheshimu kwa heshima ya juu. Basi si afadhali sana kujitia chini ya baba wa roho zetu. Anasema kama vile baba anavyowarudi watoto wake duniani, ndivyo na baba wa mbinguni anavyowarudi wanaye aliowazaa, waliomwamini. Na hata wasiomwamini ni wanaye kwa kiasi chake. Unaona kwamba kazi ya kuwarudi anasema iko mikononi mwa baba. Ndio tumekisoma hapa kwenye Ibrania 12. Na inapatikana pia kwenye Ibrania kwenye Efeso 6. Efeso 6 anasema nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu. By the way, kuna akina baba vile vile kwa sababu ya maumbile yao na nini na nini baba wanaweza wasiwe wanawachokoza watoto, hawaonekani kuadhibu kwa lengo la kuwajenga, lakini ni asilimia ndogo inayofanya hivyo. Sasa hivi kwanza akina baba kwa kuogopa tu jicho la jamii na kuweza kutengwa tengwa haweza kumgusa mtoto. Kuna baba sasa hivi yani unakuta anajifanya anashindana na mama yake. Baba mama akileta bisukuti, baba analeta analeta keki. Yaani mnakuwa wote mnafanya kazi ya kimama mama. Kwa sababu tu unajua huko kwenye baba nitapata jina baya. Hapana. Tumeona kwenye mithali mtoto asiyerudiwa anawaibisha wazazi wake, anakuwa aibu, anakuwa kituko, anakuwa shoga, anakuwa kahaba, anakuwa jambazi, anakuwa mlevi, anakuwa mzinifu, anakuwa mchafu, anaharibu ndoa za watu, hawezi kawa na ndoa yake mwenyewe, kazi yake ni kunyemelea kwa wengine, wake za watu na waume za watu. Ndio yuko kwenye jamii na anajisifu kwa hilo. Leo hii akitokea kijana makini ambaye anafuata utaratibu, nini ambaye anaweza kafika sehemu fulani akapata mkewe na mumewe anaonekana ni mshamba kwa sababu hajaweza kutembea tembea katika ndoa za watu. Kwa sababu ndo mfumo mkengeufu. Yesu anasema kwa sababu ya dhambi kuongezeka upendo wa wengi utapoa. Kulingana na neno la Mungu, kitu kinachoongeza dhambi ni pamoja nini? Na watu kutokurudiwa na kuongozwa katika njia sahihi. Na nielewa maneno. Tuende katika kitabu cha Zaburi mlango tumalize kwanza, tuende kwenye Wakorinto wa pili kabla ya Zaburi. Tuko tunaangalia baba kama mnidhamu au mnadhimu. Mtu mwenye kutoa nidhamu kama mamlaka ya juu ya nidhamu katika watoto, katika ile familia. Kitu ambacho wakati mwingine jamii inakikataa. Jamii ikikataa ijue mkataa pema pabaya pamngojea. Ukikataa haya maelekezo ya Mungu, hii nidhamu ya kimungu aliyopitia kwa baba, ujue unatafuta ushetani tu duniani. Korinto wa pili mlango wa 6. Korinto wa pili mlango wa 6 Biblia inasema mstari wa 18. Yesu Baba Mungu anasema, nitakuwa baba kwenu nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Mungu wa mbinguni anajilinganisha na baba. Maana yake huyu ni baba mwenye upendo, mwenye huruma, mwenye kujali. Lakini Mungu ni mwenye upendo, mwenye huruma, mwenye kujali, na baba anatakiwa awe hivyo ndio. Lakini haimzuii kuchukua hatua dhidi ya kuwaongoza watoto na kuwalea watoto na kuwaadhibu na kuweka kwenye utaratibu na ambao unampendeza Mungu na sio mtu mwenye kuwapenda kuwaongoza katika kuendelea kuharibika. Hapana. Kwa hiyo huu mstari ulichotufundisha ni unajua kwamba baba mbinguni anajilinganisha na nafasi ya baba akijua kwamba huyu baba ni mtu muhimu. Hajasema nitakuwa mama kwenu. Japo Mungu vile vile ni mama. Kwa sababu anatutendea ambayo mama zetu anatutendea na zaidi sana. Anasema katika kitabu cha tulikuwa kwenye nini? Kwenye Korinto. Twende kwenye Agano la Kale. Twende kwenye Mithali 29:17. Mithali 29:17, usichoke tunakaribia kumaliza. Neno la Mungu ni nyundo, ni mzigo. Siwezi nikadanganya kwamba ni jepesi. Linaweza kukuchosha kwa sababu unakuwa umebeba. Lakini ndivyo linatakiwa liwe hivyo. Unatakiwa utoke umejifunza mambo mazito. Wewe mpaka unasikia kama umechoka. Unatakiwa utoke kanisani umechoka. Sio umechoshwa kwa nani, kwa ndomboro au umepigwa joto, umechoshwa na neno na kufuatilia na utulivu kujaribu kuyaweka yale maneno katika ufahamu. Yayo yanachosha umakini. Biblia inasema katika 29 Mithali 29:17, Biblia inasema hivi: mrudi mwanao naye atakustarehesha, naam atakufurahisha nafsi yako. Kumrudi ni kumwadhibu na kumuongoza katika njia sahihi, akiwa anakosea aongozwe vyovyote vile, aadhibiwe, aongozwe, afanye nini. Tunaona kwamba ni mapenzi ya Mungu huyu baba huyu, huyu mama huyu waweze kumrudi mtoto, lakini sicho ambacho kinaendelea. Wewe kwambie watoto wanaolelewa na kina mama zao peke yao wanaitwa sio akina wazazi moja moja, hawana hiki kipengele cha kumrudi. Hata akimrudi hamrudi sawa sawa, kwa sababu Mungu hajawahi kumtengeneza kuwa mamlaka yake ya nidhamu, wala hawezi kawa kichwa cha utukufu wake. Utukufu wa mtoto, ili kusudi mtoto akue katika utukufu, utukufu wake ni baba yake. Ndicho Biblia imesema. Huwezi ukaumba kitu kipya tofauti kwa sababu tumefika karne ya 21 tumebadilisha. Hapana. Mungu habadilishi. Mungu ni yule yule jana leo hata milele. Ndio. Tumesikia. Tuende kwenye Zaburi ya 100, kwa kwenye Mithali nenda kushoto. Zaburi ya 103. Zaburi ya 103. Wakati tunatafuta Zaburi ya 103 Jiandae kurudi kwenye Isaya, Zaburi ya 103. Zaburi ya 103 anasema hivi. Mstari ule wa 13 anasema hivi. Anasema kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Unaona kwamba Mungu anajilinganisha na nafasi muhimu ya baba mwenye kuwahurumia watoto wake, lakini hana maana kwamba wakosea hata warudi. Na Mungu vile vile na huruma zake zote, ngoja nikwambie adhabu kubwa ni ya Mungu kuliko hata ya shetani. Ndivyo ilivyo. Shetani kwanza haadhibu mtu. Lengo la adhabu ni kukurudisha kwenye nini? Kwenye njia sahihi. Kazi ya shetani mapigo yake ni maangamizi tu. Upotee. Basi. Sio kukunyoosha. Sio kuninyoosha. Hoja inayofuata iko kwenye saa 3. Kichwa kinasema, kichwa kidogo inasema hoja 3 nasema mfumo jike au feminism ndio kiini au kitovu cha matatizo haya. Mfumo jike. Huwa kusema wanawake fanya hivi, ndoa sijui nini, kama kumetokea tatizo, mtoto ni wa mama, si hivi tu. Hiyo ndio mifumo jike hiyo iliyotengenezwa vivile kwa sehemu kubwa na wanaume. Na inaendelea kutengenezwa mingi kila itwapo leo mpaka giza litakapokuwa totoro kabisa. Haitaisha. Lakini tutasema watu watajua nabii alikuwepo katikati hao amesema, waje wasikie wasikie, haijalishi. Haijalishi. Hem, tusome katika kitabu cha Isaya. Tulikuwa kwenye Zaburi, irudi kulia Isaya 3 Biblia. Hem, sikiliza mistari mikali kidogo, yani ya mizito kidogo. Yaani mizito kwa maana kwamba ujumbe wake umenyoka. Anasema hivi, Isaya 3, baadaye tuenda Isaya 2. Isaya 3:12 anasema hivi. Sikiliza mfumo jike una tabia zipi? Anasema hivi. Katika habari za watu wangu, watoto ndio wanaowaonea na wanawake ndio wanaowatawala. Enyi watu wangu wakuongozao wanakukosesha, wanaiharibu njia ya mapito yako. Kwenye mfumo jike wanawake ndio wanaotawala kila kitu. Na watoto wao. Mwanaume akae huku nyuma ajifiche. Mungu anasema mnapotea ndugu watoto wangu. Kulingana na neno la Mungu. Huo ndio huu mstari ni wa mfumo jike au mfumo dume huu mstari tuliosoma? Mfumo jike, feminism. Anasema hao wanaowaongoza hao wanawake na watoto wanaoongoza, vijana ndio watawale sijui vitu gani, wazee wakae pembeni. Anasema wanawapotosha, ndio sababu dunia inaendelea kujaa maovu, inajaa ulevi, uasherati, inajaa ushoga, inajaa uvauchi, inajaa utoa mimba, inajaa wizi, inajaa rushwa, inajaa uchafu wote. Kwa sababu mfumo wa kichwa kwa Mungu kichwa huwa ni nini? Ni hawa watoto na hawa wanawake au ilikuwa ni baba? Sasa kiongozi ni huyu kiongozi ndio mkia au ndio kichwa? Kwa hiyo watu wanaongozwa na mkia kulingana na neno la Mungu. Kwa hiyo unawapotosha. Hata dereva ukiwa unaendesha gari ukaona unarudi nyuma, aise uwezekano wa kugonga ni mkubwa. Unapokuwa unaendesha kichwa cha gari kinaangalia mbele na taa zake na macho yako, ndipo gari linakuwa liko salama. Lakini liko linarudi nyuma, linaweza hata likakanyaga kichwa chochote kile. Kwa sababu linapotoka. Hiki kichwa kimeondolewa kwenye mifumo ya kisiasa, makanisani, kila sehemu, masomoni, mashuleni huko, kwenye mamlaka mbalimbali na nini, na zaidi kwenye makanisa. Na watu wako kimya. Huu ndio mfumo unaoharibu. Wewe waambie, huu mstari anasema haya mambo yanawapeleka pazuri au jamii inakwambia tunataka mamlaka, wanawake ndio wanaongoza na nini, na wale watoto wazazi wa kiume wakae pembeni na nini. Dunia inakwambia dunia inaenda kuwa salama. Ndicho Mungu anachosema. Mungu anasema wanapotoka. Anasema mstari wa 12 Isaya 3 na urudia kwa sababu mstari anasema katika habari za watu wangu watoto ndio wanaowaonea na wanawake ndio wanaowatawala. Enyi watu wangu watu wa kuongozao wanakukosesha, wanaiharibu njia ya mapito yako. Unapotoka, unapotea.
Unaharibikiwa, jamii inakufa. Ndio maana yake. Na ninasisitiza kusudi ujumbe ufike. Isaya 2:4-5 Biblia inasema hivi. Isaya mlango wa pili. Okay, tuende Isaya hiyo hiyo 3. Ende Isaya 3. Ende 3 hiyo hiyo. Isaya 3:4-5 anasema hivi. Nami nitawapa watoto wa wamiliki, yani unamilikiwa na mwanao, na watoto wachanga kuwatawala, nao watu wataonewa, kila mtu na mwenzie na kila mtu na jirani yake. Mtoto atajivuna mbele ya mzee na mtu mnyonge mbele ya mtu mwenye heshima. Ni mfumo uliogeuka nje ndani ndani nje. Nyuma mbele mbele nyuma. Leo hii nakwambia wazee wakae pembeni, tuwape watu vijana na watoto watawale. Si mapenzi ya Mungu. Kwa dunia ni sawa. Kwa dunia ni sawa kabisa. Huwezi ukategemea kitu kinyume tu. Lakini kwa Mungu na neno lake ni kinyume, na wote mko wazi kabisa kwamba unaweza kukubaliana kwamba jamii inaendelea kuingia katika giza, uchafu na ukengeufu unaongezeka kwa kasi kubwa. Kubwa. Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri, ngoja nimalize hili somo kwa kulijazia. Naomba nisikimbie sana. Kwa nini nikimbia wakati mistari ipo inaendelea kutufundisha na tunawahi wapi? Tusichoke, tuna mistari mitatu ya mwisho hapo. Mhubiri mlango wa 10 mstari wa 6 anasema hivi. Mhubiri mlango wa 10 anasema hivi. Kwenye wewe wabe mfumo jike feminism actually unaitwa mfumo wa haki za watoto na wanawake. Ni vinaenda pamoja. Na actually unaingia na haki za nyingine, haki za mashoga ni zimeshikana. Haki za jinsia moja na haki nyingine nyingine, yani ni vitu vinavyopindua yale mambo aliyoweka Mungu kwenye Biblia. Lakini huwezi kusikia haki za wanaume hata siku moja. Huyu mwanaume Mungu amempa kichwa, si ndio? Wewe nikwambie ukweli kabisa. Simjui mwanaume, inawezekana wapo ambaye akipata mshahara wake anaishia, anakwambia ni wa kwangu peke yangu, hawahusu mke na watoto. Ninayomjua mshahara wa mwanaume unaenda kwa mke na kwa watoto na wengine wanaohusika pale, si ndio? Lakini ninajua hizi nafasi anakuambia kwamba anayepewa ni mwanamke, nafasi hii ni ya wanawake. Ule mshahara anaweza kauleta, anaweza siulete, na anaweza ukamtumikia peke yake. Ndio. Kwa hiyo huyu aliyekuwa amepewa hiki kichwa, Mungu alikuwa anajua kwamba hiki kichwa ndio kinaenda kupeleka taarifa mpaka huku kwingine kote. Lakini wote mnaweza mkakubaliana kwamba mlishasikia labda, unaweza kuwa hujawa kwenye nafasi, maana naongea na watu tofauti. Lakini mnajua kwamba unaposema kipaumbele si ni haki ya mwanamke na nyumba na mshahara si utakuta ule mshahara unless ameshakaa peke yake. Maana tayari ameshapindua meza, lakini akiwa bado kwenye ile familia uwezekano wa ule mshahara kuwa peke yake ni asilimia kubwa sana, usiwafae wengine wote au kawafaa wachache kwa mbinu tu. Ndicho kilichoandikwa kwenye Biblia na ndicho kilicho kwenye jamii. Mungu anachokisema kinatendeka. Anasema ya ingojee yatatimia tu. Lazima atimie. Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri mlango wa 10 mstari wa 16 anasema hivi. Ole wako nchi ikiwa mfalme wako ni kijana na wakuu wako hula asubuhi. Kulingana na neno la Mungu, nchi ambapo viongozi wake ni vijana vijana na wanawake ni kundi moja. Anakuambia ni ole. Ni matatizo. Ndio kilichoandikwa. Tutapinga lakini huwezi kuondoa ukweli. Na ukweli unapingwa lakini haufanyi ukweli kutokuwa ukweli. Nabaki pale pale kuwa ni kweli. Biblia inasema katika kitabu cha Nahumu, hivi ndio vile vitabu wa Kristo atahangaika mpaka aende kwenye aliyomo. Kwenye kitabu cha Nahumu sasa kutaka kuonyesha kwamba Unatakiwa ukipate haraka. Nahumu anasema mlango ule wa Nahumu ni mlango wa ngapi hapa? Mlango wa 3 mstari wa 13 anasema hivi. Kabla ya Habakuki kuna Nahumu. Kwenye wale maagano manabii wadogo wanaitwa wenye mistari michache michache, sura chache chache so. Nahumu mlango wa 3 mstari wa 13 Biblia inasema hivi. Tazama watu wako walio ndani yako ni wanawake. Malango ya nchi yako yamekuwa wazi kabisa mbele ya adui zako. Moto umekuteketeza mapingo yako. Haya maneno uliyosikia, Mungu ameumba mwanamke na mwanaume, ndio sio? Ni kazi ya uumbaji wake kwa mapenzi yake, na kila kilichokuumba Mungu ni chema, ndio sio? Lakini anaposema tazama kwako, inaonekana nikiangalia taswira inayokuja, watu wako ni wanawake. Alikuwa anawasifia. Manake ninaowaona waliopewa nafasi, waliosimama, wanaongoza, walio na mishahara, walio na nini, ni wanasema mnaingia kwenye matatizo. Tusome ule mstari. Tazama watu wako walio ndani yako. Huo ndio mfumo jike. Ni wanawake. Alikuwa anawasifia. Lakini leo anakuambia kwamba wanawake ndio wapewe nafasi pekee yake. Mungu anasema wote. Kila mtu tena katika nafasi yake. Malango ya nchi yako yamekuwa wazi kabisa mbele ya adui zako. Anasema kwamba watu wako wakishaongoza wakiwa ni wanawake, maadui wanakuteka kirahisi. Lakini kwenye hii dunia hawaelewi hicho kitu. Hawakioni. Lakini Mungu mwenye macho rohoni anakiona na neno lake linakiona. Kipengele cha mwisho na kihubiri kwa mstari mmoja tu kwa sababu nimeshasema vitu vingi. Kipengele cha mwisho kinasema matokeo ya yote haya ni kizazi kilichopotoka na maangamizi ya jamii. Ndio matokeo yake. Yaani matokeo sio kwamba ni hawa walioinuliwa wamefanikiwa, hapana. Matokeo sio kwamba hawa watoto ambao hawakutani na baba zao na nini, mama, hapana, wamepoteza utukufu kwa sababu utukufu wa watoto ni baba zao. Matokeo ni maangamizi ya wote. Tusome kutoka katika kitabu cha mstari wa mwisho tu, tutakuwa tumemaliza. Mithali mlango wa 30. Mithali kuna hekima nyingi nyingi, kwa hiyo itakuwa ni kitabu chepesi kukirejelea kabisa. Mithali 30. Tusichoke, tuko kwenye mstari wa mwisho, mstari wa mwisho wa kusoma. Anasema mstari wa 11 mpaka wa 13 anasema hivi. Mithali 30 11 13 anasema hivi. Anasema kuna kizazi cha watu walio safi machoni pao wenyewe ambao hawakuoshwa uchafu wao. Kwanza tuanzie mstari wa 11. Anasema kuna kizazi cha watu wamlaanio baba yao wala hawambariki mama yao. Yaani hiki ni kizazi alichokuwa anakisema hiki ambacho kimelelewa vibaya. Ambacho hakina baba, hakina mamlaka ya nidhamu ya baba. Baba anaambiwa hutaki kumuona mtoto au kumuuza mtoto, mtoto ni wa mamake. Anasema kunatokea kizazi, matokeo yake ni kizazi ambacho kitakuwa kinamlaani baba na hakimjali mama. Wote wanaumia sasa. Na aliyeleta vurugu zote hivi ni shetani. Wanadamu akampokea. Ni kama vile shetani alivyoleta uongo, akasema kuleni, akamdanganya yule mwanamke, lakini wakaumia wote, na mimi na wewe hata leo. Shetani anachoma moto sehemu ndogo, lakini unakamata kote. Matokeo ni kizazi. Biblia inasema mstari wa 11 Mithali 30, kuna kizazi cha watu wamlaanio baba yao wala hawambariki mama yao. Hii ni kizazi kisichojali chochote. Huwezi kumtuma, huwezi kumwambia chochote. Hata kama umemwambia kwamba mama ndo mzazi muhimu. Lakini na yeye anakuwa hamjali. Atamjali kwa dakika chache tu. Mstari wa 12 anasema kuna kizazi cha watu walio safi machoni pao wenyewe ambao hawakuoshwa uchafu. Anakuambia ni kizazi kisichoambilika. Huwezi kumwambia umekosea hapa. Ni kizazi kilicho safi machoni pao wenyewe lakini ni kichafu, hakijaoshwa uchafu wake. Ni kichafu lakini kinajiona ni safi. Ndiyo kizazi kinachozaliwa, kinacholelewa na ndivyo vizazi vinavyoendelea. Ndiyo sio? Leo tuko kwenye kizazi ambacho ukiwa mzazi unaweza ukajiuliza kumsahisha mwanao ukamwambia amekosea, ukakaa kimya kwa kuogopa. Wewe unaogopa nini bwana?
Wanaogopa ndugu yangu usibishe. Mstari wa 13. Kuna kizazi cha watu ambao macho yao yameinuka kama nini na kope zao zimeinuka sana. Kuna kizazi cha watu ambao meno yao ni upanga na vigego vyao ni kama visu, ili kuwala masikini waondolewe katika nchi na wahitaji katika wanadamu. Leo hii kuna watoto ambao unamuuliza unataka kuwa nani? Anakuambia nataka niwe TRA. Mtoto bado mdogo kabisa tayari anajua tamaa. Zamani mtu alikuwa anasema nataka niwe rubani kwa sababu aliona ndege inapita juu, akaona vitu yani vitu vya kumfurahisha. Nataka niwe mwalimu kwa sababu aliona mwalimu alivyokuwa labda anaenda mbele anafanya vitu fulani anaonekana yuko smart. Nataka niwe daktari kwa sababu aliona labda amevaa koti lake jeupe na nini. Lakini ana hivi anakuambia mimi nataka niwe mtoza ushuru. Haoni aibu. Ana kizazi cha tamaa kikengeufu. Ndio. Na haishi tu matamanio, ndicho anachokuja kutenda. Leo hii unaweza ukafika sehemu zamani kwa mtu mzima kama ninyi mlioko hapa ukaenda kuhudumiwa ungetamani ukutane na kijana au binti kwa sababu atakuwa na kaheshima na nini. Mara mia ukutane na mtu mzima kama wewe atakuelewa. Anaweza akakuzodoa. Mimi siku moja niliwahi kwenda benki. Nikakuta vibinti binti si hivi vimehamia pale si hivi nafanya vile. Vikataka niambie. Ulizaliwa tarehe ngapi? Majina ya mama yako ni nani? Wewe. Nimekuja hapa naweka hela. Ndio zimekuli. Mama yangu anahusikaje na hela yako? Puzi. Kidogo nikamzodoa zodoa. Wazazi usipozodoa wanaondoka hivyo hivyo. Yule mtoto sasa hivi wamesha wako kama watatu wana heshima. Au anatoka mmoja anakuja mwingine. Mama mtu mzima alikuwa pale akasema tulia wewe, acha hivyo. Unavyofanya sivyo wenyewe. Kweli kabisa. Jamani tulikuwa tunaangalia somo linalosema na kufifia kwa nafasi ya baba katika familia na matokeo yake ni maangamizi katika jamii kwa sababu baba ndio mnadhimu, ndio mwenye kuleta nidhamu akisaidiwa na mama, lakini na watu wengine kila mmoja, wajomba, bibi, babu, watu wengine wote na jamii lakini bado kuna watu waliopewa leo jukumu wa msingi ni huyu baba na huyu mama, na ambavyo jamii na mifumo na kanuni na taratibu na sheria na sera na mambo mengine mengine yamemfifiza baba na ataendelea kufifia, na mwanzilishi ni mwanaume mwenyewe. Tuishia hapa. Baba Mungu, nakushukuru kwa neema yako, kwa kibali chako. Asante kwa neno hili Mungu. Naomba nikafanye kazi lishie hapa, kukataliwa au kushangaliwa, bali nikatende mapenzi yako. Tunaomba baraka zako zikambatane nasi na watu wako na wote wanaotufuata kutokea mbali. Na tunakushukuru kwa damu yako Kristo, tufunike tunaenda kupokea yote. Amen.